Tuachane na masuala ya bodaboda, tuangazie afya. Maafisa wa afya ya umma wanataka masharti bora kwa wahudumu wa afya wanaofanya mafunzo ya nyanjani katika eneo hilo, wakitishia kusitisha huduma zao endapo matatizo yao hayatatimizwa ndani ya siku 14. Maafisa wa muungano wa madaktari wa afya ya mazingira Kenya wanadai kuwa kumekuwa na ubaguzi na utovu wa haki katika uteuzi na malipo ya wanagenzi nchini. Wakiongozwa na katibu mkuu wao Brown Ashira, vyama hivyo vimeomba serikali kuajiri wafanyakazi wa afya ya umma na kuwalipa kama wenzao katika nyanja nyingine za matibabu.
Some roles, positions, even people with master's degrees were applying. Seven, and then for 3 years, they cannot show something they did.
Our public health interns not being paid. We have seen a government that is so discriminative. They pay medical officers, they pay clinical officers, they pay nurses interns. When it comes to public health officers interns, oh, wanasema, oh, there's no money.
We shall not tire until public health students get their rights. Comrades, power!
We have majority of numbers from the Ministry of Health who have gone for greener pastures, others due to natural attrition, and they have also retired. So we have a huge number there. And one thing is that huge number can be replaced by our officers who are here. Yes. So we want to make sure that we have our inlet and outlet very safe, so that now we can have future for our own and having a public health that has future.
Ni furaha kwa wanafunzi kutoka